Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amewashukuru wadau mbalimbali wa maendeleo katika jitihada zao walizozitoa katika kufanikisha tamasha la kwanza la Zifiukuki ambalo limeleta mafanikio makubwa. Hivyo amewataka kuendelea kutoa ushirikiano katika matamasha yanayofuata sambamba na matamasha mbalimbali yatakayofanyika huko mikoani, na lengo likiwa ni kuwafikia Watanzania wengi na kuwapatia elimu juu ya vitendo vya ukatili vinavyoripotiwa katika jamii zetu.
Wizara pamoja na mambo mengine tuna jukumu la kuratibu utekelezaji wa afua mbalimbali za kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara kwenye jamii zetu. Na katika kutimiza azma hiyo, wizara inashirikiana na wadau mkiwemo nyewe mlioko hapa kuhakikisha jamii inashiriki kikamilifu kudhibiti vitendo vya ukatili kwa ustawi na maendeleo ya taifa letu. Na kushiriki kwao ni wapate taarifa sahihi na wajue mnyororo wa huduma zilizopo katika kupata haki ya yule aliyekatiliwa ambaye ni manusura wa ukatili, na huyu ambaye amekatili atendewe haki yake sawa na sheria za nchi yetu. Aidha, wizara pia imekuwa ikitekeleza kampeni mbalimbali na kutoa elimu kuhusu ukatili na usawa wa kijinsia kwa kushirikiana na wadau. Kwa mustakabali huo sasa, hususan kwa kuthamini umuhimu wenu, wizara imeona ni muhimu kutumia jukwaa hili la wadau wote wa maendeleo nililolieleza kupitia tamasha la kutoa huduma na kutangaza shughuli za maendeleo Tanzania Development Festival ili kuendeleza juhudi za serikali za kukabiliana na vitendo vya ukatili nchini. Na nitoe shukurani kwa FAGDI wanaoratibu tamasha la aina hii kwa kupokelewa na wizara, mmeingia mpaka MOU, maelewano ya kufanya kazi pamoja. Hii ni baada ya wizara kuona kitu mlichokifanya sio cha kawaida kwa siku mbili. Hii nayo ni hatua ambayo wote nyinyi mlioko ndani yake mmeisababisha.
Kwa upande wake, Jessica Moto, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Kigezi Strong Women, amesema taasisi yao imeendelea kutoa elimu kuhusiana na vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto na wanazirudisha ndoto zao kwa kuwapatia fani mbalimbali.
22, 23 mpaka leo hii tumeenda zaidi katika kazi za kijamii, na ndipo tupo katika kupinga ukatili kwa jinsia zote, na tunashiriki sana matamasha yote kijamii ambayo yanahusu kupinga ukatili. Lakini tulifurahishwa sana na wizara hii chini ya mama yetu Mama Dorothy Gwajima kwamba imeenda katika kutafuta fursa, na hicho ndio kitu muhimu sana ambacho kinatengeneza hata ukatili. Kama inavyoeleza, unaweza kukuta mtu anaingia katika ukatili, kumbe maskini ni kwa sababu tu ya uchumi wake uko chini sana. Kwa hiyo sisi tumejikita sana hapo, bila hata msaada wa kutoka labda funds, labda tuseme tumepata pesa yote, tunajitolea Kigezi Strong Woman kwa pesa zetu ndogo tulizokuwa nazo ili kuhakikisha ndoto ya yule binti iliyopotea inarudi tena, na jamii pia tunaisaidia katika ukatili wote ambao tunakutana nao katika eneo letu. Eneo letu.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.